Nimefika hapa Wizara ya Kilimo leo tarehe 12 kuripoti kwa ajili ya kwenda shambani Ndogowe. Imechukua muda, tuko likizo, tumesubiri, lakini kilichokuwa kinaendelea ni nini? Kilichokuwa kinaendelea ni kwa maana ya kukamilisha miundombinu shambani ya ili maandalizi yaweze kukaa sawa na majengo pamoja na vijana ambao wanaweza kufikia maeneo husika. Na mpaka sasa hivi majengo yamekamilika, mashamba yako tayari, ndio maana tunaenda shamba kwa ajili ya uzalishaji.
Najisikia vizuri na furaha kubwa sana kwa sababu mradi huu tumeusubiri ndani ya mwaka mmoja ili kuingia mashambani, na tunatarajia kuzalisha mazao yetu vizuri kwa uhakika na uaminifu.
Mradi huu utatunufaisha kwa baadaye, kwa sababu mimi na mtoto na naweza nikapambana kwa kilimo ili niweze kukidhi mahitaji yangu mimi pamoja na mtoto.
Ardhi katoa mama, BBT imepamba moto, tujitosheleze kwa chakula.
Kuna baadhi yetu ambao walifikiri kwamba ishu hii inahusiana na masuala ya kisiasa, kumbe sio. Na ndio tunaenda ili kuwadhihirishia kwamba ishu hii sio ya kisiasa, ni ishu ya kuwawezesha vijana ili baadaye waweze kujitegemea. Kwa sababu sasa pia kuna changamoto ya ajira kwa vijana. Kwa hiyo kupitia kilimo, naamini hii ni ajira pekee ambayo mwisho wa saa ndio itatufikisha mbali. Nikirejea kauli yangu ya awali niliyosema, ukiitaka mali utaipata shambani. Naamini sasa vijana watajikwamua kiuchumi, watajitegemea wao na uchumi wa nchi kwa ujumla utakuwa.
Mimi binafsi nawaaminisha vijana walioko mitaani, kwanza waamini kilimo inalipa. Na waaminisha kilimo sio kwamba kama ile kilimo ambacho wazazi wetu walilima kilimo ambacho hawajui, hawatarajii kwamba wanauza wapi, hawatarajii kupata faida. Lakini ninawaaminisha sasa hivi kwamba unapolima kilimo cha kisasa unaenda kupata hela, unaenda kufanikiwa kwenye maisha yako, sawa na mtu anayefanya kazi za ofisini.
Kwa kipindi ambacho tumekuwa tukisubiri mradi huu kukamilika, kipindi serikali inaendeleza juhudi zake za kukamilisha miundombinu kwa ajili ya shamba letu la Ndogowe, wengi wetu tumekuwa tukijishughulisha na shughuli mbalimbali kwa ajili ya kujitafutia kipato cha kila siku. Lakini mbali na hapo, hatukuacha shughuli za kilimo huko tulikokuwa. Mara nyingi hasa mimi nimekuwa nikitembelea mashamba ya marafiki zangu, mashamba ya ndugu zangu, nikijaribu kuwashauri baadhi ya mambo ambayo nimejifunza katika vituo atamizi na kuwasaidia ili na wao pia waweze kufanya shughuli za kilimo kwa tija zaidi.
Tunamwahidi Mheshimiwa Rais, tuna furaha kubwa, tunaenda kupata mashamba yetu, tunaenda kupata hati. Tunamwaminisha tutaenda kufanya kazi kwa bidii zote.
Tunaahidi kuwa tutafanya vizuri katika kilimo.
Kilimo kinalipa.
Tutafanya kazi kwa bidii, kwa uzalendo na kwa uchungu mkubwa kuhakikisha hata senti ya nchi iliyowekezwa kwa vijana haitapotea bure.
Umeboresha kilimo, tunakupongeza.